Ilitrendi video ya Davido na Wizkid. Wamemaliza tofauti zao. Wamemaliza tofauti zao. Yani actually sio kumaliza tofauti yao. Wamekutana kwa sababu walikuwa hawajakutana kwa muda. I think walikutana sio mwaka 2018. 2018 Davido alifanya 30 million concept Lagos, lakini pia Wizkid akafanya, ilikuwa inaitwa Wizkid the Concept. I think walizifanya zote, ilikuwa Nigeria Lagos. Kwa hiyo walialikana, wakati Davido anafanya alimwalika Wizkid, na wakati Wizkid anafanya akamwalika Obio. Kwa hiyo walialikana kwenye concept. Na walikuwa na tofauti. Yaani walikuwa hana maelewano, kulikuwa na misunderstanding kati ya Wizkid na Davido. Baada ya 2018 walienda kukutana, ilikuwa ni Ghana, Accra, ambapo Davido inasemekana walipigana na nani? Na Burna Boy. I think Accra ni sehemu ambayo kwa mataifa magharibi waga wanaifanya Accra kama sehemu ya kwenda kula bata. Ghana. Wote walikuwa kwenye club moja. Davido, Wizkid, Burna Boy, wasanii wa Nigeria wengi walikuwa kule. Kwa hiyo Davido akaenda kupishana na Burna Boy, ndio walikutana kwingine pale. Kwingine kote hawajakutana. Wakaja kukutana Jumamosi hii, umeelewa? Ambapo walikuwa wako Lagos kwenye moja ya club, night club, wakakutana na wakavibe, na tuliona wanacheza wimbo wa Asake, ule Lonely at the Top wa Asake. Wakawa wanacheza wanaruka, alafu wimbo so wakawa wanacheza wimbo wa baadaye wakapigwa la Davido wakaruka ruka. You know what I'm saying? Kwa hiyo ikawa ime break the headline, yani unajua imevunja the net kila kona Davido na Wizkid, Davido na Wizkid wamemaliza tofauti kwa washikaji na nini na nini na nini, you see. Yani ikawa inazungumzwa kila sehemu yani. Kwa sababu magiant wawili hawezagi kukaa zizi moja. Two giants hawawezi kukaa zizi moja. Mafahari wawili hawakaagi zizi moja. Naelewa? Kwa Davido na Wizkid walikuwa na tofauti ya kibiashara. Na juzi wamekutana, wameshow love, wameshafanikiwa. Kama kimziki washatoboa. Kwa nini hawakufanya kabla ya kutoboa? Hilo ni swali jiulize. Kwa nini hawakufanya hivi kabla ya kufanikiwa kuwa wakubwa hivi? Jiulize, alafu mimi nitakuja na maana yangu hapa. Kwa sasa hivi wanafanya kwa sababu wameshafanikiwa. No new thing, yani hakuna kitu kipya, yani wameshafanikiwa bwana, show love tu. Sasa nikaona watu wakawa wanazungumza. Unajua nataka tueleweshane kitu kimoja hapa. Kuna beef, alafu kuna kuwa tofauti kibiashara, misunderstanding za kibiashara, kuwa na mipaka. Yo, usiniingilie kwenye biashara yangu. Na wewe usiniingilie kwenye biashara yangu. Mipaka yangu ni hapa na mipaka yako ni hapa. No beef, ila ni misunderstanding za kibiashara. Ni mambo ya kibiashara, kazi. Sometimes ili mjitengeneze muwe wakubwa, lazima mtengeneze attention ya kutofautiana. Kwa hiyo inawezekana kutengenezwa kwa kibiashara, ndio maana tunasemaga leo tofauti za kibiashara kati ya Biggie na Kiba zilitengenezwa. Tofauti za kibiashara, hakuna bifu. Na ndio maana nakwambia hata Davido na Wizkid hakuna bifu. Unajua bifu wewe? Zile ni tofauti za kibiashara ambapo kwenye biashara hatuingiliani, ila tukikutana tunasalimiana. Yaani mnaweka mipaka kwa ajili ya biashara yenu ya mziki, watu wawazungumzie, unaelewa? Ndicho walichofanya Wizkid na Davido, na ndicho kilichopo kati ya Mfalme na Biggie. Huo ndio ukweli, hakuna bifu, hakuna bifu. Ni kama ya kina Tupac na Biggie, B.I.G. Yale ndio mabifu. Yaani mabifu mpaka timu zake wanapigana. Yaani mkikutana sehemu ngumi, hiyo ndio bifu. Yaani bifu ni ugomvi. Hata masuala ya kibiashara hamuingili, hata masuala ya kiurafiki hamuingiliani popote. Ukisikia fulani yuko sehemu fulani, wewe uendi. Ukienda ni vita. Isha kutokea Mr Nice na Dudubaya. Yale ndio ilikuwa, hilo ndio ilikuwa beef mpaka watu wamefika polisi mahakamani. Watu wanapigana. Isha kutokea I think Kalapina na Chid Benz. Watu walipigana stejini. Hizi zingine zote ni tofauti za kibiashara. Hakuna wasanii Tanzania wenye beef. Hakuna. Hakuna. Hizi ni tofauti za kibiashara. Kwa hiyo tuelewe. Niliona juzi wana bifu, bifu.
Bifu watu wanafikia kuuana. Hiyo ndio bifu. Hata usipokutana nyie kama masio, mkikutana machawa tu wenyewe wanadundana, machawa wanapigana. Sasa bifu gani kati ya Kiba na Bigi? Mdogo wake anaenda kwa Bigi. Wao kuna bifu hapo. Bifu watu wanawekeana sumu, yani huwezi kumwamini. Bifu mdogo wangu anatoka kwangu, anatoka kwetu, anakuja kwako. Na mnacheka, mnakumbatiana. Alafu baadaye anapost, naona comment. Wewe unasema kuna bifu. Hakuna bifu hapo. Kwa hiyo tutofautishe kati ya bifu na misunderstanding, tofauti za kibiashara, mipaka ya kibiashara. Ndicho walichokitengeneza Wizkid na Davido. Walikuwa na mipaka ya kibiashara, waingiliani. Wanatengeneza mazingira, nyie muamini wana tofauti, mwazungumzie wafanye biashara. Ndicho walichowini. Ndio faida ya kuwa na jina kubwa. Mnaweza mkatengeneza pesa kupitia yani jina tu, kupitia tu kauli yenu mkatengeneza pesa. Ndicho wanachofanya Bigi na Kiba. Hakuna bifu. Wale wana tofauti za kibiashara, misunderstanding za kibiashara. Unanielewa vizuri? Momo anasema yalisha kununuliwaga viatu na Alikiba. Even hata wakikutana wanasalimiana, even ma managers. Hata wao tushaona mara nyingi wanakutana, wanakutanishwa na rais, APM na nini. You see? Hakuna bifu, ni tofauti za kibiashara. Tanzania hakunaga bifu hapa. Hakuna wasanii waishi kutengeneza bifu. Bifu ni watu kabisa kutengeneza bifu mpaka kufikia hatua kuuana. Hata timu zenu zikikusana, watu kuuana. Harmonize na Biggie leo salamu wanakutana huku na nani? You see? Hakuna bifu. Kwa lazima tuweke, nilisema takuja kuweka sawa hiki. Kuna kuwa na bifu, alafu kuna kuwa na tofauti za kibiashara, mipaka ya kibiashara. Tunaweka mipaka ya kibiashara tutengeneze pesa. Ndio generation ya sasa hivi inachofanya. Generation ya sasa hivi ipo kwa ajili ya maslahi. Haipo kwa ajili ya chuki, zile chuki za ndani. Kama kuna mtu anatengeneza chuki ni yeye tu. Davido na Wizkid walichofanya ni kuja kuonyesha watu, yo, tume break it. Ile mipaka tumeivunja. Now let us show the love bro. Watu wanaonyesha upendo, washafanikiwa, wameshatoboa. Hata wakifanya hivyo hakuna kitu kipya. Oh, utaenda kumsikiliza Wizkid tu, utaenda kumsikiliza Davido tu. Wameshaenda wale, wameshafanikiwa. Bifu, ukizungumzia bifu unazungumzia migogoro mpaka kwenye familia, mpaka kwa mashabiki. Watu wanauana, wanapigana, wakikutana ngumi. Upande huu upande huu. Ndio maana kule Marekani kuna upande unaitwa East Coast na West Coast. Wale wanaambia walikuwa wakikutana kabisa. I think waelewa mtakuwa mnanielewa, waelewa ambao mnaelewa mtanielewesha hapo. Yaani kuna upande si una rangi gani unasema si blue, si nyekundu, si ni nini. Hautakiwi ukionekana kule hurudi, umeisha. Yaani kama familia zamani za kifalme na nini zile za kitawa zile. Ilikuwa ukitoka mtaa mmoja ukiingia mtaa mwingine hurudi. Utarudi umechakaa, umepigwa. Unatafuta nini huku? Watu wanaamini unakuja kuwafanyia, unawekea sumu, unakuja unaelewa umetumwa kuja kusnitch. Elewa? Unakuja kusnitch na vitu kama hivyo. Hizo ndio bifu. Bifu mnakutana kwenye club. Bifu mnakutana mnasalimiana. Mkirudi kwenye macho ya watu tuna bifu. Haipo hiyo, hakuna hata bifu la hivyo. Sisi tu mashabiki ndio wanashindwa kwa kuelewa. Kuna bifu, kuna tofauti za kibiashara. Hizi zingine zote hizi ni tofauti za kibiashara tu. Naamini niwaambie ni kitu kimoja. Na ndio maana tofauti hizi za kibiashara haziwezi kuwa kati ya msanii mkubwa na msanii mdogo. Lazima wale wasanii ambao wanatokea, ili kuonyesha kwamba ni tofauti za kibiashara, wasanii ambao wataonyesha hizo tofauti, angalia kwenye muziki unakuta wako level hivi moja. Wanapishana kidogo, wanarudi wanakuwa sawa, wanapishana. Lazima wawe level moja kwenye mafanikio ya kimuziki. Hakuna uwezi. Bifu ingekuwa ni msanii yeye hajulikani kabisa, alafu yule msanii mkubwa kabisa, hapo unaweza kusema kuna bifu. Au mkongwe na msanii ambaye yuko kwenye game, hapo kuna bifu. Ila almost of wengi ambao wanatengeneza hizi tofauti za kibiashara wapo kwenye level moja. Kwa kila mmoja anajua mimi lazima nivune kupitia fulani, mimi lazima nifaidike kupitia fulani. Wote wanafaidika kupitia brandi za wenzao.
Yaani moja, Davido anafaidika kupitia brand ya Wizkid, Wizkid anafaidika kupitia brand ya Davido. Na ndio maana anaweza akatoa ngoma watu wakaanza kuzicompare. Ah, fulani kafunika, fulani kaua, huyu ndo kaua zaidi, album ya fulani kali kuliko ya fulani, fulani kali kuliko fulani. Sasa hapo ndo tunazungumza tofauti za kibiashara. Misunderstanding. Sasa even mashabiki wanaanza kucompare. Huaga lazima wawe level moja. Huwezi kukuta beef ati wewe msanii hajulikani. Sasa hayo ndio mabifu. Sasa hizi zingine ni tofauti za kibiashara tu, watu wafanye biashara, watengeneze pesa, mziki wao uende, na wameshafanikiwa kiukweli. Kwa hiyo leo nilikuwa najaribu kuelewesha kuhusiana na hivyo. Mimi naitwa Armando Pablo Escobar, nyuma kamera ni Samir. Of course tukutane siku nyingine kwa ajili ya Luka Armando, tuondoke na hizo nondo leo, au sio bwana? Ciao.